Welcome back to Weekend at 1. I'm Robinson Okenye. Now, Food for Education has secured a renewed backing from the government of France to further strengthen its nationwide school feeding partnership, extending support to vulnerable learners in Kisumu, Mombasa, and Kakamega counties. This support ensures that more children in Kisumu, Mombasa, and Kakamega counties will receive daily nutritious meals throughout the school year. This expansion will enable the program to impact over 19,000 students across Kenya, including 7,600 in Nairobi, 5,000 in Mombasa, and 4,000 in Kisumu, and 2,500 in Kakamega.
Tulianzilisha kama Food for Education kupatia watoto chakula, na namshukuru governor kwa kushirikiana na sisi kama Tap to Eat na Food for Education kuweza kupatia watoto wa Mombasa chakula, kwa sababu tunajua Kenya kuna watoto wengi sana wanalala njaa, wanakosa chakula shuleni, na hiyo inawafanya wasisome.
Na kwa mambo ya lishe shuleni. Mimi nimefurahi kwa kuja hapa Mombasa kwa kufungulia mradi hii, ni muhimu sana. Leo ni Furahi Day, si ndio?
Ya kwa hao waungwana wa Mombasa wakiweza kunikubalia niwe gavana wao, nitalilipa lile deni ambalo kwamba niloweza kuwapatia kwa kuhakikisha ya kwa katika lile nitakalolifanya ni watoto wetu wawe na lishe katika shule.